Kawaida na uporaji yake. Unajua mi ni mtu ambaye napiganga siasa na prediction, siongeangi tu hivi hivi. Kuna mahali nilisema Kasongo kazi yake ni kupora hii nchi, kushindana na Kenyatta family na Raila family kwa utajiri. Sasa hii kenye nimesema imeileta wazi, inaonyesha kumbe kenye nilikuwa nasema sikuwa naongea tu hivi hivi. Sasa hii tunaona pipeline, Kasongo Kaongo na wakora wenzake wameungana, wanataka kuuza Pipeline Company na wanaichimba polepole. Na hiyo kumaanisha hiyo ni kitu ilianza kitambo, ni venye tu saa hii siri yao imeonekana. Unajua mtoto pale kwa kijiji, kijana akizoea kuiba kuku za watu ajulikanangi na siku moja, anaanzanga na hizo kuku ndogo ndogo polepole polepole, akiendeleanga hivyo, siku yenye atajaribu kuiba kuku kubwa, juu amezoea kuku ndogo, hiyo siku yenye anaibanga kuku kubwa ndo anashikwa.
Nimeweka video I think ya 2 minutes. Nimefanya kazi.
So Kasongo Kaongo na wakora wenzake walikuwa wamezoea kunyakua mali ya umma, mali yenye inaweza saidia Wakenya wengi, na wanaichimba mizizi polepole.
Kuna msemo kuhusu video gani kwanza? Kubali. Bernard.
Na saa hii tumeona wazi Pipeline Company imeenda.
Hiyo niliweka, nimedhani unauliza ile yenye ulifanya interview. Sikuweka full, niliweka I think kitu ya 2 minutes.
Ukiangalia hapo awali Kasongo Kaongo na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Unajua sahii Raila sahii si tunamjua kama conman kwa sababu ni mtu ambaye unajua ukiangalia siasa ya Raila, Raila nakwanga ni kama Yesu wa kisiasa. Ndio anaongea vizuri, anajifanya ako na nyinyi, akishawatumia mwende mumsaidie afikie mahali apate hiyo kitu, akishachukua na waacha huko. Sasa yeye amekuwa conman katika government zote, na wameungana na Kasongo Kaongo sahii tena kunyakua pipeline hiyo. Sisi kama wananchi hatutakubali. Asante sana Kalonzo Musyoka kwa kuchanua wananchi, kwa sababu wewe ndo umetuchanua ukatuambia pipeline inachimbuliwa na wameanza kupora kama ile kawaida yao.
Amesema aje?
Kasongo Kaongo, tulikuchagua utimize ajenda ya wananchi, hatukukuchagua uibie wananchi, mupore wananchi, mudanganye wananchi, mutenge wananchi. Nyinyi mko na mdomo tamu sana kudanganya wananchi, lakini wakati tumewachagua tuwaeke hapo, mukienda hapo mnasahau ajenda ya wananchi. Sasa munapora mkiambiwa, wenye wanawaambia mnawashika na mnaweka kwa jela. Na bado pia mnatuuzia vitisho vitisho. Hiyo sisi kama wananchi hatutakubali. Kenya sasa tunataka viongozi wachapakazi, hatutaki wapora inchi. Inchi imeporwa ya kutosha. Hapo awali airport ilikuwa inaenda, kijana akachanua wananchi, watu walikuwa nadhani huo kijana ni mwende wazimu, kumbe aliona kwa forms venye hiyo airport ya Adani ilikuwa inaenda, na akachanua wananchi wa watu wakakataa na airport kuenda. Kwa hivyo hadi ya Pipeline Company, Wakenya msikubali hiyo kitu iendelee hivyo, kwa sababu nia wanasiasa ni kutengeneza nchi, sio kumaliza nchi, sio kupora nchi. Hatutaki viongozi wetu wapore nchi, mnatufunza tabia mbaya. Na viongozi kama sisi wenye tutakuwa viongozi in future, hatutaki kufuata hiyo example. Na kama venye nilisema hapo awali na narudia, pia mimi nataka kuwa president. Kasongo Kaongo ameshindwa na ajenda hii nchi, amesahau mama mboga, wana bodaboda pia amesahau. Mimi nikiingia hapo kwanza nitaanza na vijana, nitafufua zile makampuni zenye walikula zote, nizifufue na niongeze zingine, ni make sure vijana wamepata kazi ili watu wasirudi kwa barabara. Wana mama mboga wasinyeshewe kwa vibanda zao, vibanda zote nitahudumisha na nitatengeneza vizuri. Alafu wana bodaboda, pikipiki bei itarudi chini, na hata ikiwezekana bei ya kununua wenye hawataki amlipa mdogo mdogo, bei itaenda chini na muweze ku afford pikipiki zenyu mfanye biashara zenyu. So hiyo ni manifesto yangu ya kwanza kama nitakuwa president, na najua nitapata hiyo kitu. Si serikali imeruhusu vijana pia wang'ang'anie kiti ya uongozi. Mimi nimejitambua, ndo kwa maana nimechukua ile the highest. Na hapo nimemaliza. Nikiingia hii ya Ya Azimio na UDA. Ukiangalia Azimio na UDA zilishafanya ndoa na sahii ni kitu moja, na ndo zimeform broad based government. Broad based government inakuja na kuungana, UDA na Azimio kuungana, hiyo ndo ina form broad based government. Kwa hivyo ukisikia broad based government, jua hiyo ni UDA na Azimio zimeungana zikakuwa kitu moja. Na kuna wanasiasa wachache kutoka Azimio wamesema wanaweza toa in future, huenda wakatoa tena candidate mmoja mwenye atakuwa anang'ang'ania hiyo kiti cha upresident. So kutakuwa na Kasongo na kuna mwingine bado pia ako pending, bado hatujajua, lakini mumlete tu. Sisi wananchi, sisi ndio wapiga kura, na sisi wananchi wengi wanasema one term. Najua sisi si wote, lakini wananchi wengi wanasema one term. Na hata mulete huo candidate wenyu kutoka Azimio, bado sisi wananchi hatumtambui. Sisi tutachagua yule kiongozi ambaye tumekuwa tukiona akishughulika na ajenda ya hii nchi. Hatuangalii mdomo wenyu tamu. Wanasiasa wote wako na uwezo wa kudanganya wananchi, lakini hawana uwezo wa kufanya kazi. Hiyo ndo kwa maana pia sisi wananchi the same tumeamua, na hatutapangwa na kiongozi yoyote. Sisi ndo tutachagua ni nani atatuongoza hii nchi na ni nani atatupeleka Kanaan. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, Mr. Watermelon, wewe simama kidete. Unajua wewe ndo uko closest kabisa kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Wewe ndo Mr. Canaan, wewe ndo Joshua and Caleb. Musa alishaanguka barabarani. Musa alikuwa Raila, lakini yeye hiyo kitu ilimtoka. Sasa hii hawezi tupeleka Canaan. Sasa hii ni Joshua and Caleb ambaye ni watermelon. Huo ndo atatupeleka kwa uongozi bora. Kwa sababu ukiangalia, Mr. Speaker, nikimalizia. Kwa sababu ukiangalia Kalonzo Musyoka amesimama sana na akina Raila na hiyo party yake. Sasa hii Wakenya na waomba tuungane na huo jamaa, najua ni muoga lakini acha tumumuaminie tu. Courage itakuja hapo mbele. Yeye ndo atatupeleka Canaan, na sasa tunataka uongozi mpya na damu mpya. Tumechoka na wakora wa kitambo. Asanteni.
27 na kuwa senator uongozi 1 hour.
Angako une uwe
Na nataka kusema hivi ndugu zanguni, sisi kama vijana tujiamini. Once unajua uko qualified, once unajua uko na hizo makaratasi wanatishanga, heri wewe ikifika 2027 peleka ujiandikishe usimame.
lakini Raila anadanganya Ruto. Ah, siku ilikuwa Homa Bay.
Hata kwa hizi, hata kama baba yako mama yako hakuwahi simama, wewe jiandikishe ya kwamba ushawahi simama na ukafanya nini ukafaulu. Cause mimi sio failure. Na nataka kuenda kwa madam Mr. Speaker. Hii mambo ya ODM na UDA kuungana, hata waungane na train bado wanaenda nyumbani.
Uongo.
Hata waungane na forefathers bado wanaenda nyumbani. Cause mimi sioni tangible reason why I'm supporting Ruto. Siwezi ona reason ya kusupport William Samoei Ruto.
Bano kawuotho nadhi, ng'ama wuotho koria.
Sioni. Therefore mimi nasema hivi, mavijana tujipange kweli kweli. Hao watu wametutumia kutosha.
Awuotho koria.
Makampuni zetu zenye ziko Kenya zimekuwa listed, all of them. Kenyans are poor. Kenyans are suffering. Youth, yani kila mtu anateseka. Youth wamebadilika sasa hivi wanafanya mambo ya criminology. Nasikia? Na hii ndio kitu tunakataa. Lazima president ya Kenya itege kazi kwa mavijana, kwa mayouth. Na hii ndio tutakubaliana na Ruto. Lakini kama bado youth wanateseka venye youth wanateseka sasa hii, na hii tunakataa. Eti wewe unaimbia di Ruto. Eti wewe unasema aliyezaa Ruto ni mama mwenye muungwana. Surely munafaa kufocus.
Wewe, hebu kidogo, hebu kidogo Ria. Wewe, hao watu wa media, hao watu.
Hawa ndio wanapiga hapa kelele.
Huyu jamaa si ameongea hapa sasa hii, ndugu yangu, shida ni nini? Na unataka kukua MCA.
Na kwani meeting ya huko ni nini?
MC anatoa majani, anakuwa anapea watu wa media majani.
Unataka kukua MCA na unasumbua.
Hiyo utatengeneza baadaye. Ameshasema yeye ni tulieni baba.
So Mr. Speaker,
Ama kaeni basi nyuma kidogo baba.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mambo ni mingi. Usisupport serikali blindly.
Nimeomba tu.
Usisupport William Samoei Ruto blindly. Support William Ruto with facts. Support William Ruto na agenda. Vitu za Kenya yetu saizi zinauzwa kila, yani Kila month eti kitu imekuwa list. Kila month kitu imekuwa list. Sasa nasikia Kenya Pipeline inataka kuuzwa. Na hiyo sio rumour, sio uongo. Si nini JKIA hapa tulipiga tu kelele. Hapa last year tulipiga kelele, wakasema eti wakukuwa wanataka kuuza, walikuwa wanataka kuiexpand, mara walikuwa wanataka kuilist. Juu ya nini? Wakati munapatia Wahindi wa nje property zetu wa control, sisi ndio tutakuwa jobless. Na hii ndio kitu tunakataa. Usisupport serikali eti kwa sababu unajipendekeza huko. Support serikali, vitu kama hizo zikifanyika unakataa. So William Samoei Ruto, Kenya Pipeline hakuna mahali inaenda. Bora tu sisi kitu eti ukiuza kitu na bado iko Kenya, bado tunajua ni yetu. Ukiuza JKIA na bado iko Kenya ni yetu. Haezi beba JKIA aende nayo India. Iwezekani. So hii ni ujinga yenye tunakataa. William Samoei Ruto 2027 ushikane na nani? Bado William Samoei Ruto is going home. Is going home. Hatuta support mtu blindly. Mtu wa kutenga tenga. Promise fakes. Na Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia mayouth to focus na tuangalie mbele. Mambo ya women, Mr. Speaker, ya wamama. Wamama lazima waheshimiwe na wamama pia lazima watuheshimu. Wamama tuheshimu na hao pia watuheshimu. So mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Akothee na mambo ya hao wamama wengine. Mimi nataka kusema dress ya mtu mimi siwezi ongelea. Venye mtu anavaa hata kipenda kutembea uchi, hiyo ni yake na pesa yake na watu wa kwao. Si Akothee anajua kuna watoto wakubwa. So mimi Oria nikuje niambie Akothee umejivaa vibaya nini nini. It's not my, kuna vitu mingi nafaa kuongelea yenye ina affect nchi yetu za Kenya. Unapata mtu anatusi Akothee, unapata mtu anatroll Akothee, na hii mimi siwezi kubali. Wacha mtu, wewe unajua vile mamaka alikuwa anavaa. Sasa hii sasa ni swali. Wewe unajua venye mamaka alikuwa anavaa before akuzae, na alikuzaa aje? Kwani alipata mimba akiwa amevaa nguo? So hizi ni vitu lazima tuangalie. Usiweke tu ndevu zako unatusi Akothee. Lazima Wakenya tu focus. Lazima Wakenya tuangalie mbele. Hii mambo bwana, my friend, hii mambo ya kutusi tu wanawake tuachane nayo. Lazima tuheshimu wamama. Juzi hapa naona mavijana wanalia, wanalia. Wana troll eti Karen Nyamu aliwaahidi kitu hakuna. Unasikia? Samia Suluhu sio Mkenya. Samia Suluhu sio Mkenya. Mimi nasema about wa Kenya. Mi hata kama nilitusi Samia Suluhu, sijui juu yeye ni huko Tanzania. Wakenya hawezi tusiliwa. So mimi hii ndio kitu nataka kuambia.
Maliza Oria.
Politics is like a gambling. Either unaweza pata ama unaweza kosa. So hii mambo yenye unaulizwa kwa TV, nani alikuita State House? Karen Nyamu. Group yako ilikuwa inaitwa aje hujui? Jina ya group yako ni gani? Nani chairman? Ni hujui. Uliingia gate gani hujui? Watu kama hao wanafaa kuchapwa viboko. Ufai kuenda tu State House eti kila kitu unaulizwa hujui. Radio Jambo inakupigia, unaulizwa tu uliingia na gate gani? Eti wewe ni DCI anakata simu. So kama you can't explain something very well, wachana nayo. Nyamu hakukuwa anapeana pikipiki. Nyamu was not a coordinator.
Maliza, maliza Oria.
Nyamu hakukuwa ana authority yoyote ya kupeana take ya kwamba watu waende State House.
Namba we baba.
So hii mambo yenye unakuja hapa unaanza kuongelea mheshimiwa vibaya, tuachaneni nayo. Time yako kama ijafika kushine ijafika. Sio lazima uite Karen Nyamu ama umtusi kwa kona fulani ndiye akuite, hawezi kukuita. Nyamu ni mchapakazi na ataendelea kuchapa kazi yake.
Oria maliza.
Wakati ulikuwa unapanda forward ukienda State House, Nyamu ndiye alikuwa driver. So ulikuwa na haki kusema ya kwamba mimi nishukishe hapa, siendi. Na then Ruto aone face yako, wewe unamtusingi at one time, one time. Then akuone kwa State House, akupe pikipiki yake.
Maliza, maliza, maliza Oria, maliza.
Ruto ni mjinga. So mimi naambia mavijana tu focusini. Hii mambo ya kutusi tu waheshimiwa pia tuwachane nayo.
Maliza, patie.
Kama ukuomba pikipiki au kuomba pikipiki, huwezi pewa pikipiki na uliomba kamera. Unasikia? Ulikuwa kwa group gani kwa ya pikipiki? Ili inaitwa aje sijui. Viboko kabisa. Au wanafaa kuchapwa viboko. Eti unabeba Bible kwa TV nini ziue, wanafaa kuchapwa sana. Vitu kama hizi is gibberish, nonsense, radical, pure balderdash.
Vitu kama hizi haitawahi rudika.
Thank you, thank
Na hiyo ndio maana tunakoma tuheshimu waheshimiwa zetu. Asante sana Mr. Speaker.
Makofi.
Unajua mimi nilizipiga kama unasumbua.
Bwana kuja uweke fix.